Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho kwa siku kama tatu hivi au nne zilizopita tumekutana nacho huko mitandaoni, lakini kilikuwa hakija trend. So tukanyuti, tukaendelea na mambo mengine, lakini leo hii issue imetrend sana, imeibua mjadala mzito huko mitandaoni, na kama ilivyoada hapa Trend TV bwana, ikitrend tunaruka nayo. So hii hapa habari kuhusiana na issue ambayo imetokea katika sherehe ya Naya. Huyu ni Naya Bills, binti pekee kabisa wa Nandy na Billnass Nenga au vipi bwana. So walikuwa wanafanya sherehe pale nyumbani kwake, nyumbani kwa Nandy. Nandy alikuwepo pale, yeye, binti yake huyo Naya, dada yake wa kazi na marafiki zake mashostito wa Nandy walikuwepo wamehappen pale kwa ajili ya kukinukisha, ku have fun na mambo mengine yaendelee. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa, na kuna video zilitrendi kuhusiana na matukio mawili tofauti ambayo yalitokea siku hiyo hiyo. Katika siku hiyo hiyo ya sherehe ambayo Nandy alikuwa ameiandaa ya Naya, ni kwamba kuna matukio mawili yametokea. La kwanza kabisa, kuna video zilisambaa bwana. Hizi video alishuti mdogo wangu fulani hivi anaitwa Dinosaur Creator alishuti hizi video, maana aliattend of course. So Dinosaur bwana aliposhuti hizi video zinaelezea kuhusiana na zinaonyesha kwamba Nandy alikuwepo pale, alikuwa anawatreat vizuri kabisa wageni wake, lakini Fahyma naye pia alikuwepo, lakini kitu ambacho kilichotokea ni kama vile Nandy alikuwa kama anamuepuka Fahyma, yani Nandy na Fahyma kukuwa na ka vibe kazuri kati yao, kitu ambacho kikafanya hizi video zikaanza kutrend TikTok, then zikaja zikatrend Instagram kwamba bwana, imekuwaje, mbona kama vile Nandy hamkubali Fahyma, kama vile Nandy anamkwepa Fahyma. Fahyma amemkosea nini Nandy? Kuna kitu gani ambacho Fahyma amemnongoneza Nandy hajapendezwa nacho kiasi kwamba Nandy akajisikia very irritated kuhusiana na Fahyma kuwepo karibu yake. So hivyo ndivyo situation ilivyokuwa huko mitandaoni. Sasa baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba kila mtu akawa anazungumza la kwake huko mitandaoni. Kuna wadau hapo wakaanza kusema kwamba ukiangalia wakati Nandy anamsogelea, wakati Fahyma anamsogelea Nandy, ni kwamba Fahyma alikuwa amemkera Nandy, labda amemwambia kwamba mbona umepungua, kitu ambacho Nandy amejisikia very disappointed kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo pale pale vibe ikawa imebadilika, lakini kuna wengine wanasema kwamba labda Fahyma alivyotoka pale mbele hakumtunza Nandy. Bwana, Fahyma aliahidi kwamba atamtumia Nandy milioni, lakini hakumtunza cash. Unajua bwana, katika hizi sherehe ni michezo ya pesa, hao wadada wanataka waonekane au vipi bwana, lakini Fahyma hakutoa pesa pale pale kwa Nandy. Kwa hiyo Nandy akawa yuko disappointed kwa namna moja au nyingine. Lakini baada ya hayo yote kutokea, comments zilikuwa ni nyingi sana, nitakusomea baadaye, lakini point ambayo tunataka tuizungumze nyingine ni kwamba kuna wadau bwana walianza kumzoom Nandy pale katika ile sherehe, alafu akaona kule binti yake yule Naya ambaye ndo alikuwa birthday girl tunaweza kusema hivyo siku hiyo, ni kwamba alikuwa yule binti ya Wanandi alikuwa amebebwa na dada wa kazi, ambapo ukitazama muonekano wa dada wa kazi alikuwa hayuko pancho, hayuko proper. Yani alikuwa, unajua ukimwangalia Nandy mwenyewe amependeza kweli kweli, sio poa. Hata hao akina Fahyma wote walikuwa wamependeza, lakini hata Naya pia alikuwa amependeza, lakini yule binti wa kazi alikuwa ambaye amembeba mtoto wa Nandy Naya, ni kwamba alikuwa anaonekana kama vile nywele zake bwana ziko rafurafu, ni kama vile tu amezibanabana ili mradi tu. Kwa hiyo watu wakaanza kucomplain kwamba bwana Nandy mbona yeye amependeza na wenzie, lakini kule binti yake hajapendeza hata kidogo bwana. Binti ndio wanazungumzia ni binti wa kazi, dada wa kazi kule mbona hajapendeza na nini na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo ndio ilikuwa story ambayo imetrend sana huko mitandaoni kwamba Nandy na binti wake wa kazi, ndio story ambayo imetrend kwamba binti wa kazi alikuwa hajapendeza katika sherehe hiyo. Umeona bwana. Kwa hiyo watu wakasema kwamba kama vile Nandy anajijali mwenyewe, binti yake wa kazi hamjali. Kwa hiyo ndo story ambayo ilikuwa imetrend na page nyingi sana zimekuja zikaripoti kuhusiana na hicho kitu. Umeona? Ukiachana na issue ya Fahyma kuliwa buyu na Nandy, lakini issue nyingine ambayo imekuja kutrend ni hiyo ya kwamba dada wa kazi wa Nandy alikuwa yuko rafu. Nandy kwa nini amjali dada? Nandy yeye anambaka masaluni, ana vitu kibao, kwa nini akumpeleka dada akasuke manywele kama wenyewe walivyopendeza, afanyiwe makeup? Siku ile ni ya sherehe, akitokelezea sio mbaya. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu walikuwa wana complain, hususan wadada by the way. Umeona? Wauni hatunaga habari sana, hatujali hivyo vitu, lakini wadada huko wame complain to the maximum. Umeona bwana? Sasa hapa kuna kijana mmoja wa TikTok ameiona hiyo na ameizungumzia, hajaiacha. Umeona bwana? Ngoja kwanza umsikilize huyu kijana alafu nikwambie kitu ambacho Nandy amejibu, kwa sababu Nandy hili pia hajalifumbia macho, imebidi atoe feedback. So tumsikilize kwanza huyu kijana akizungumzia hiyo situation alafu Huyu kijana ni wa TikTok by the way. Anazungumzia hiyo situation alafu tutarudi tena kukuambia NANDY alichomjibu au alichowajibu wa Tanzania.
Ndugu zangu, kuna mambo mengine hata mkituita akina mifumo ni wambea, tuiteni wambea, lakini kuna vitu vingine natakiwa tuambizane ukweli. Mfanyakazi wa NANDY, yani NANDY jamani, kwa tunavyomjua msanii, hivi kweli umeshindwa kumpa shilingi 10,000 yule mfanyakazi akasuke, yani akasuke hata minyoosho kweli jamani? Unamruhusu mtoto wa watu aonekane, wajue kabisa yule ni mfanyakazi wa ndani. Unajua watu, kuna vitu vingine mimi nashangaga. Unakuta mtu gari anamnyima mfanyakazi, labda nguo nzuri anamnyima mfanyakazi, kila kitu anamnyima mfanyakazi, lakini unamwachia mtoto wako. Unanielewa? Yaani gari unamnyima mfanyakazi, nguo nzuri unamnyima mfanyakazi, lakini nani mtoto wako mwenyewe, damu yako unamwachia mfanyakazi. Kuna vitu vingine natakiwa muwe msio kama vile maoppress. Unaelewa? Msio kama vile maoppress. Kuna mambo mengine natakiwa tuambizane ukweli. Ulichokifanya NANDY sio vizuri na sio sahihi. Bwana, haya usimlete kwenye kamera. Mtoto wa watu kaja kwenye kamera na kuambia hata minyoosho kumsuka hapana. Jamani, ndugu zangu, kuna mambo
Yeah, so ana point somehow, lakini NANDY bwana hii hajaipenda hii. NANDY akaanza kusema kwamba kaposti katika Insta story yake kujibu hizo allegation ambazo zimekuwa zikiendelea huko mitandaoni. Kwanza kabisa bibie ameanza kusema kwamba bwana kuna ka video kana trendi huko, kashoga mmoja hivi wa mkoani anajiongelea kwamba anajiongelea. Ukimsikiliza na ukasoma baadhi ya comment zinazomsupport ndo unakuja kugundua kwamba binadamu we wape tu picha caption ya maelezo watakupa wao wenyewe. Yani mtu hujui ilikuwaje, kwa nini ikawa hivyo, wewe hiyo haikuhusu. Usha conclude, twende kazi. Bwana mimi nacheka tu binadamu. We binadamu anawaweza Mungu tu, ameandika hivyo NANDY. Kwa hii alivyoandika ni kama vile anachamba, si unaona? Ukiangalia tu hapa hii mwandiko huu ni wa kuchamba chamba, yani anawachamba, amemchamba huyu kijana na kwanza pia vile vile amemdondoshia dongo kwamba shoga mmoja kutoka huko mkoani ananiongelea. Kwa hiyo hapa alikuwa anamsema huyu mshikaji. Huyu ni kijana wa kiume lakini ndio hivyo keshapewa dongo hilo baada ya kuzungumza hayo ambayo amezungumza kumhusu NANDY. Au vipi bwana? Lakini tukirudi kwenye pointi ni kwamba NANDY anasema kwamba kuna situation ambazo zimetokea mpaka kupelekea hayo ambayo yameonekana. Yani issue ya huyo binti wa kazi kuonekana akiwa yuko rough kama the way ambavyo watu wanavyojudge. Kwa labda ilikuwa ni birthday, ni surprise, ni kitu ambacho labda walikuwa hawajakipanga au vipi, you never know. Lakini NANDY hakuishia hapo, akaendelea kusema kwamba dada mwenyewe anasoma comment zenu kwenye iPhone 14 huku anacheka. Wewe sasa sijui una comment kwenye simu gani? Tufanyieni kazi jamani, maisha ya watu achianeni nayo. Woi, ameandika hivyo NANDY. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. NANDY inaonekana kwamba hajapendezwa na hiyo situation nzima, lakini all in all it is what it is. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.